Ni kikao cha wanasema Permanent Coordinating Committee, ni mkutano wa wakurugenzi wa upelelezi katika nchi zetu zote 14. Kwa hiyo leo wanakutana na wanakutana baada ya vikao vitatu kukuwa vimekamilika, vimefanyika huko nyuma. Kuna wanaitwa kamati ndogo inahusika na mambo ya sheria, kamati ndogo inahusika na mambo ya mafunzo, na kamati ndogo inahusika na mambo ya ajenda. Ya nyingine inahusika na mambo ya ugaidi. Kwa hizo kamati zimezungumza, na leo sasa wakurugenzi ndio wanakutana kwa ajili ya kuzungumza na kwa mazungumzo yao kuna mambo ambayo watakubaliana kwa ajili ya utekelezaji. Sasa leo watakayokubaliana kwa ajili ya utekelezaji yataletwa kwetu sisi ambao ndio wakuu wa polisi katika nchi zote hizo 14. Kwa hiyo mimi leo kazi yangu ilikuwa tu ni kuwafungulia mkutano wao wa hao wakurugenzi wa upelelezi katika nchi hizo 14 ambazo zote leo zinakutana kwa njia hii ambayo kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona hawawezi, walitakiwa wakutane hapa Tanzania, lakini wameshindwa kukutana, na matokeo yake wanakutana kwa njia hii wanasema visual, kwa njia ya mtandao. Sasa kwa njia ya mtandao huo ndio na mimi nimekuja kuwafungulia kwa njia ya mtandao, na nimeacha sasa kwa njia ya mtandao huo huo wanaendelea kuzungumza ajenda zao. Lakini ajenda kubwa utaona kubwa ni kuzungumzia mambo ya ugaidi, ajenda kubwa itazungumzia mambo ya kijinsia, ya mambo ya haki za binadamu. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo mengi watazungumza, alafu mwisho watakuja na maazimio, na hayo maazimio sisi tutayabariki kama wakuu wa majeshi ya polisi katika nchi 14, alafu utekelezaji utaanza. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi 14 zote zinaendelea kuwa salama, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu anayefanya kosa katika nchi moja katika nchi zetu zile 14 tunamshughulikia kama mhalifu katika nchi aliyoifanya. Kwa hiyo ukifanya uhalifu hapo ukienda Kenya tutakutafuta, ukifanya uhalifu hapo ukienda Seychelles tutakukamata, ukienda Sudan tutakukamata. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba nchi zetu hizo 14 zinaendelea kuwa salama. Zimepata utatuzi na changamoto zingine hazijapata utatuzi. Kwa mfano changamoto hii tumeona ya ugonjwa wa corona, hiyo bado haijapata utatuzi. Lakini kikubwa zaidi utakuta changamoto hii sasa kuna mambo ya, kwa mfano utakuta hizi barakoa, watu sasa kwa sababu ya ugonjwa huu sasa watu wanauza barakoa ambazo ni fake hizi barakoa. Lakini pia imeonekana kuna baadhi ya hata hizi vaccine hizi nazo, hizi chanjo zinazokuja nazo zinaonekana baadhi ya hizo chanjo nazo zinakuwa ni bandia. Kwa hiyo tuna kazi sana ya kupambana na hilo. Mafunzo ya pamoja yamefanyika, baadhi ya maeneo yamefanyika, operations za pamoja zimefanyika kidogo sana, sio kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mambo mengi mengi yamefanyika, lakini kwa kiasi kidogo mambo machache yameshindwa kufanyika.